Bongo mbongo.
Nipo live, mambo Bwana fresh kabisa.
kama kawaida. Mambo.
Namshukuru Mungu alhamdulillah.
Simba Nyama Choma Festival.
Kama unavyoona mapema kabisa watu wamejitokeza. Wana Simba wa mkoa wa Arusha, kama unavyoona mapema kabisa watu wamejitokeza. Hii ndio Simba Nyama Choma Festival. Ni namna gani mashabiki wa Simba hawana jambo dogo. Sisi hatunywi supu za vibudu. Sisi tunakula nyama choma. Nadhani unaona, kila mtu ameona. Hamna mwana Simba ambaye amekosa kula nyama choma. Na nyama zipo nyingi. Mpaka sasa hivi watu wanakula
nyama choma.
Nyama choma, nyama choma kama unavyoziona. Na mimi nakula kidogo hapa. Kwa hiyo supu yangu. Kwa hiyo ndo zipo aina nyingi. Unajua wenzetu wao Wao ni aina moja tu ya supu.
aina za supu.
Sisi tumechanganya. Ukishafika hapa unakuta nyama choma, unakuta kuku, unakuta kila aina ya mnyama hapa anapikwa. Kwa hiyo ni namna gani wana Simba tulivyopokea hali hii.
Wanasema lakini mmewaiga wao.
Kubwa kabisa tunaolifanya hapa ni hamasa ya kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate. Nitumie nafasi hii kuwaambia mashabiki, wapenzi na wanachama wa Simba Sport Club waliopo mkoa wa Arusha na kanda yetu kaskazini. Point yetu kubwa ni kwenda kumua Fountain Gate. Kwa hiyo maandalizi haya, hamasa hizi ni kuelekea mechi ya Fountain Gate, na panapo majaliwa, kwa umoja wetu, kwa wingi wetu, tutaweza kumfunga Fountain Gate insha Allah.
Goli ngapi?
Nadhani unaona mechi ngumu kwetu ambayo ilikuwa Dodoma Jiji, na unaona tumepata matokeo chanya kabisa na kuelekea Fountain Gate. Tunawaheshimu wapinzani wetu, hawa ni wazuri, ni bora, ndio maana wapo kwenye ligi kuu, lakini Simba Sport Club ndio taifa kubwa na ushindi utakuwa wetu sisi Simba Sport Club. Zipo za kutosha, wapenzi na mashabiki wa Simba wamejitolea, nyama nyingi. Mimi nakwambia hapa tulipo, nyama ambazo zimechomwa, nyama ambazo zimepikwa hatuwezi kuzimaliza. Kwa hiyo nawaambia wana Simba waliokuwa kando na eneo hili waje eneo hili, nyama zipo za kutosha. Hii ndio Simba Sport Club.